News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Naitwa Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name. Siku hizo naita Casablanca, tutamtana na mbwembwe sana. Leo ndani ya Bongo Trend TV niko na Meja Kunta, mzee wa kidimbwi. Oh, inakuwaje mzee wangu?
Ka mambo nini?
Shwari.
Kibosi mishe.
Kama kawaida bwana, long time kidogo baada ya madanga nowadays umetuletea kidimbwi. Nataka nifahamu kwa nini ikawa kidimbwi mzee?
Da, kwanza mi ni msanii, so siwezi ishiwa idea ya kuimba. Na kila siku inabidi nikae niwaze kitu kipya kwa sababu inabidi tuende na wakati. Watu wanachokipenda ndio kitu ambacho inabidi tuwape. Sometimes wakati unaenda hivi, wewe unaenda hivi, unapishana na muda. Kwa hiyo mimi kama artist kazi yangu ni kuangalia wakati unaendaje. Wakati unaenda hivi, hiki kina trend hivyo hivyo, kwa hiyo inabidi niwe hivyo. So kwa nini kidimbwi? Kidimbwi ni wakati wake pia kwa sasa. Ni sehemu ambayo Watanzania wengi kwa sasa wanapenda kwenda. Hususan hata watu wa mikoani, mtu ukimwambia kidimbwi kidimbwi anakuwa anapenda kwenda. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo tuliorganize nao. End of the day tukafikia mwafaka, tukafanya nao kazi.
Kwa hiyo kwenye ile ngoma ya kidimbwi, wenyewe kidimbwi mliongea katika makubaliano yenu wakeka kibunda.
Yeah, of course ile ni kazi na ni biashara. Kwa hiyo tumefanya biashara, imeisha.
Kibunda cha kutosha Meja.
Yeah, mpaka unaona nimefanya kazi ni kibunda cha kutosha. Jazakallahu inshallah.
Mashallah, mashallah, Kiarabu iko kidogo. Kideo kipo cha kidimbwi.
Kideo kiko ndani, kimetulia tu saizi, kina hang hang. So anytime guys, tuwe tayari muda wowote, saa yoyote. Usicheze mbali na account yangu. Unajua mimi siku hizi nimekuwa mtu fulani ambaye napenda kuachia nyimbo na yani naachia tu ninavyojisikia. Kwa hiyo sina attention, sina nini, sina nini. Yani mimi nikikaa naona yeye wakati unahitaji ni ngoma hii itoke, natoa. Kwa hiyo unaweza kukuta unakuja kujua nimetoa nyimbo, unakutana na link tu. Hakuna attention yote kusema nitaachia nyimbo nitafanyaje na kwa hiyo usicheze mbali na account yangu. Usicheze mbali na YouTube channel yangu, subscribe pale ili uweze kupata mapema.
Katika vitu ambavyo vilikuwa surprise kidogo katika ngoma ya Madanga ni Baraka pia Meja Kunta kutoka Tanzania kwenda India kufanya show. Watu wengi wamejiuliza, Meja pengine na muziki gani mpaka kwenda India? Unajibu nini kwanza watu ambao walikuwa wanadai tuma kama hizo hapo Meja?
Hamna, unajua watu hujui changamoto ya Watanzania, maana nisizungumzie sana nchi zingine sijui. Lakini changamoto ya Tanzania hawaamini sana kama kazi zao zinasikika sehemu tofauti. Wengi sana. Wasanii wadogo wakubwa wote wako hivyo. Yaani hawaamini kwamba kuna watu wako Morocco saizi wanasikiza nyimbo zetu, hawaamini. So pia kule kuna Watanzania. Kila nchi ina watu wa kutoka hii nchi. Wako kule wanafanya kazi zao wengine. So wanamisi taste ya home, wanamisi mziki wa nyumbani, wanamisi kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea kule tofauti na huku. Kuna watu wanapika hadi miguu ya kuku hapo kule.
India huko.
So India tu nchi tofauti tofauti. Yaani mtu anakaa anaona yasi home nilikuwa nakula miguu, anapika miguu kama bongo. Kwa hiyo yule akiwa kule anaposikiliza yuko nchi ya mtu, yuko na wageni, kwa anasikiliza na watu mbalimbali. Haujui anasikiza wapi na wapi, hawajui watu na kwa hivyo. Kwa hiyo si kitu cha ajabu kwenda kufanya show nje ya nchi. Hapana, kwa sababu kuna fan wengi sana wako nje. Lakini fan ambayo yuko nje ni fan lila kwa sababu hakujui. Unajua wabongo wengi wamekuwa na ile yule mtoto mtu fulani anatoka Temeke tu yule bwana ana kitu. Lakini mashabiki wa nje wengi hawakujui. Kwa akikupenda nikakupenda ile ile kabisa. Kwa hiyo wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kufanya show nje ya nchi. Sio cha ajabu, yani sio kitu cha ajabu kiukweli.
Okay, na dawa ambalo watu wa India labda walikupa Meja Kunta inaweza kuwa ni dawa la shilingi ngapi?
Kipindi ambacho naanza kufanya nao show pale sikuchukua hela nyingi sana. Nilichukua milioni kama milioni 4.5 hivi. Kwa sababu ile nilikuwa mwaka jana.
Ile India.
Mimi ile show ni ya mwaka jana, COVID ikaingia. Kabla COVID ilikuja ile show, ilibidi nisafiri. Hivyo kipindi ambacho nakumbuka nimefanya wanga tu. Wanga tu ikaja ile show. Baada ya kuja ile show tuna bargain kuhusu kusafiri, ndo pwa COVID ikaingia.
Ukapostpone.
Postponed. Ikaja ukasema ikakaa miezi miwili sio, akasema itaachiwa sio nini, tukapost tena show, tukapostpone tena, lockdown ikarudi.
Kwa tulipostpone kama mara 4 hivi au mara 5 ile show. Lakini Mungu amejalia tumeweza, tumeenda, tumefanya.
Kwa hiyo Milioni 4 ulipiga sasa hivi ama back in the day?
No, ile yani ubaya ni yani ubaya au uzuri, mimi nimeenda kulipa deni. Nilishakula hela zao before. Yani nilishakula hela. Nilishatokaga milioni 4.5 muda kishenzi yani. Na kipindi kile sio yani tofauti na sasa. Kwa yani kwa sasa hivi sasa mna bageni upya mnaongea hivi, lakini tulishafanya mikataba nini, kwa hiyo nilikuwa tunadaiwa show. Kwa nikaenda kumalizana na kazi ya watu basi.
So nice. Miongoni mwa clip ambazo zilikuwa zinatembea ni Meja Kunta akisema kwamba unajichekesha, unacheka na nini? Watanzania bwana hivi na hivi. Ilikuwa kama ni dongo kwenye management ya kwa zamani ambayo ilikuwa imepita nyuma, lakini pia tuliona management ya kwa nyuma kina Maswahili na Jmakersz wakipost kwamba India nchi yangu naipenda sana. Ilikuwa kama ni fumbo fulani hivi, Meja ukaja ukalijibu. Sasa kwa nini ilikuwa vile mzangu vuta nikuvute?
Ni story ndefu. Kiukweli kuna watu wengi sana no, sijui kwa nini. Mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona mimi nakaa peke yangu peke yangu. Mimi naweza nikakaa hata mwezi. Hilo geti langu tu nisiliguse kama sina issue ya muhimu. Yaani ni stock home, niko tu mwenyewe, marafiki zangu nakaa nao, naona muda wote maclip nini, niko na washikaji nini. Kwa hiyo sijui kama kuna baadhi ya watu wengi nawakosea labda sijui. Lakini mimi sina ubaya na mtu. Sikumbuki kama kuna mtu nilimfanyia kitu kibaya. Sikumbuki, lakini kwenye industry hii mimi sijawahi kumkosea mtu kwa ubaya. Hapana. Sasa watu wengi wanakuwa wanapenda sana utakuta mtu anakuchukia tu from nowhere, unajua. Yaani katoka tukalala kaamka na stress zake sio na nini anakuchukia. Alafu kufanya kazi na mtu haimaanishi kwamba ndo mtafanya kazi milele. Kuto kufanya kazi na mtu haimaanishi kwamba hamwezi kufanya kazi. Unaweza kugombana na mtu ukafanya naye kitu kingine kikubwa kuliko kazi. Kwa hiyo urafiki unasababishwa na utu. Hauwezi kuwa na rafiki kama hauna utu rohoni. Lazima uwe mtu ili uweze kutengeneza marafiki. Lakini ukiwa huna utu hauwezi kukaribisha marafiki, na wengi wanakusaidia ili mradi yani anakusaidia ili umsaidie. Akili yake kipindi anakusaidia yeye kashatengeneza na kusaidia ili unisaidie. Kumbe maisha yako hivyo. Watu wanaofanikiwa ni yule ambaye anakusaidia. You never know. Ukinikumbuka sawa, usiponikumbuka sawa. Usiponisaidia haitoniuma. Kwa sababu sikutenga akili yangu kwamba unisaidie nikusaidie. No. Mimi nilikusaidia, sijui utakuja kumsaidia mwanangu, sijui. So labda wenzangu wana mind, labda walitaka wanisaidie niwasaidie. Hiyo ni kitu kibaya, hujui. Mtu anaweza kukukumbuka au asikukumbuke, hiyo ni roho yake mwenyewe. Kwa hiyo yakatokea mengi kuhusu hii show. Yalitokea mengi, mengine siwezi tu kuyasema, lakini yalitokea mengi kiukweli. Yalitokea mengi. Yalitokea mengi kuhusu issue ya kusafiri mimi kwenda India. Nilipigwa vita sana. Nilifanyiwa kila aina ya baya mimi nilifanyiwa kuhusu hii show. Lakini sikukata tamaa. Nilipambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah nimesafiri na nimefika, nimefanya kazi, nimerudi. Ilibidi Jumaa yake mimi nipate visa nisafiri. Nikanyimwa visa pale kwa sababu muda ulikuwa yani muda ulikuwa ushaisha. Ibidi nikachukua visa afu mimi nilichelewa. Kwa nikafika pale kwa hatukuweza kuingia kwa sababu balozi anakuwa na time pale ya kukaa, alafu anakuwa tayari end time kazi ishafungwa, sikupata visa Ijumaa. Ikabidi tu kwa heshima na status ikabidi niombe pale nini, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Ubalozi wa India ni watu poa sana. Walinipokea, ikabidi balozi akashuka pale kwa heshima, nikaongea naye, akaniambia sawa, kama Mungu akipenda kesho njoo uchukue visa asubuhi. Nilikuwa ilibidi nisafiri Jumamosi asubuhi. Ijumaa ilibidi nipate visa, ilibidi nisafiri Jumamosi. Kwa hiyo Ikashindikana kusafiri Jumamosi kwa sababu visa ilikuwa ikikosa Ijumaa yake. Kwa hiyo kesho yake nikapigiwa simu pale na balozi niende nikachukue. Nikatoka nikaenda kuchukua visa. Kwa nikawa nimekata tiketi ya Jumapili tuseme. Kwa maana nikawa nimesafiri Jumapili. Safiri Jumapili usiku. Kwa baada ya watu kusikia mimi sijasafiri ile ya Jumamosi, walinidhihaki sana. Walinisema sana, walitongea sana mabaya. Wakatu wengi yani kila mtu aliongea ile lake, lakini watu ambao wenye mapenzi na mimi hususan mashabiki zangu, watu wa India wengi wali complain sana, walijisikia vibaya. Sikujibu mimi, nilikaa kimya. Tukaongea, nikaa kimya. Ingawa niliyaona, lakini nikaa kimya. Kwa baada ya kukaa kimya, asubuhi nikasema poa, mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Nikatumiwa viclip vingi, watu wanacheka, wanafanyaje. Alafu wengine ni watu ambao mimi ni marafiki zangu, nashinda nao. Kaona mbona yani sijui, unajua hivi shefika stage unakaa unaona hivi mimi mbona kila kitu nafanya na play part yangu poa, ni rafiki na kuwa nao, muda wa kazi niko kwenye kazi, yani niko poa tu, mimi niko poa. Kwa nini nachukua nini mtu ananichukia? Okay, nikakumbuka kuna kauli moja ya JB nilimpostiki, nikampost kama siku mbili, nikampost mbele. Aliongea kwamba usione kwamba watu hawako, ni watu wanakupotezea au wanakusema ukahisi kwamba hawakukubali au hawakufuatilii au hawataki kusikia kuhusu wewe. Hapana, lakini huenda ulichokuwa nacho wewe ni zaidi ya chao au kinafanana na chao, hivyo wanaogopa kukupa moyo wewe kwamba ni sawa unachokifanya au kukusupport, wakitegemea ukikipata utakuwa ni juu zaidi yao. Kwa hiyo si kwamba wanakuchukia, hapana. Okay, ile kauli ikanipa neno, nikaona okay, huenda wananipenda wote, lakini mazingira ndio yanawabana, wanashindwa, yani wanashindwa kunisupport kwa sababu wanaamini kesho nitakuwa hivi. Kwa hiyo sikuwachukia, sikumchukia mtu yoyote, na hata niliongea kwa sababu wajue nimesikia. Ndio maana nikacheka tu, nikamwambia najua kwa sababu hivi vitu Mungu ndo anapanga. Nikamwambia poa, najua mnacheka, lakini nguvu ya kucheka najua hamuna. Nikamwambia pole DX, mimi niko salama, muda huo ndo natoka zangu nini ubalozi. Poa. Ikaisha hivyo, ikaisha hivyo, nikatoka, basi imeisha. Na niko poa, sina kinyongo, no, fresh.
Mwachie Mungu. Nataka nifahamu baadhi labda ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika labda ili mradi Meja sende India, yani baadhi ya fitna ambazo zilikuwa zinafanyika. Acha mbili tatu za kawaida kawaida, tena zile za in deep.
Hamna lengo, tuko ni yani hata hizi hazikupaswa tuongee, lakini kwa sababu mimi ni msanii na nina shabiki na fans ambao wanatakiwa wajue baya na jema, changamoto ninayopitia, changamoto ambayo niko nayo, ili fans yangu wajue jinsi ya kunisaidia, sio? Lakini sitakiwi kuongea neno likatengeneza chuki. Nikisema nielezee changamoto ambazo zilifanyika hivi na hivi na hivi, nitawatengenezea watu chuki kwa watu, afu si kitu kizuri. Hatujafunzwa hivyo. Mimi Muislamu najua dini, hatujafunzwa hivyo. Tumefunzwa tu tupate changamoto tutafute suluhu, sio tutafute changamoto tuongeze changamoto. So iko hivyo, machangamoto zilikuwepo, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayejua zaidi.
Ikitokea unataka mfanye tena kazi, mrekebishe mikataba, unaweza kurudia nao kufanya nao kazi tena Meja?
Sawa. Siwezi kusema eti siwezi kufanya nao, no. Kwa sababu ile ni management na sisi tulishindwana na sijui malengo ilikuwa nini. Kwa sababu siwezi kusema eti siwezi kufanya nao kazi nini, no. Wakifuata kile ambacho nitataka mimi, sawa.
Sasa hapo ambacho unachokitaka wewe hapo ndio tunataka kujua.
Nachokitaka mimi, kwa sababu hata huko tulishindana hivyo, kuna vitu mimi nilikuwa navihitaji wakashindwa. Nini nataka hiki na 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 hiki. Mimi sio chizi. Mimi siwezi kukaa eti nataka ndege kwenye management. Eti management ninunulie ndege. Why?
Management nifanyie no, mimi nitazungumzia kuhusu kazi zangu, nataka hiki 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 hiki.
Nataka gari nionekane.
Yule pale acha no, magari ni vitu vya kawaida. Kazi nazungumzia. Okay, namtaka msanii yule. Msanii yule namtaka. Kwa hiyo management pambaneni, namtaka yule msanii nifanye naye kazi. Kwa hivyo yani ni vitu vya kujenga, lakini walishindwa. Kwa hiyo tulishindana huko. Lakini kama tutaendana vile ambavyo nataka mimi, nitataka hiki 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 kwa muda fulani, mnaweza? Sawa, tunaweza. Cha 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 tunasaini, twende.
Hivi ushawahi kusikia stories za uchawi?
Ya ziko mpaka dini zimeongelea.
Ushawahi kuroga kwa sababu ya muziki?
Kwa sababu mliki kuroga muziki si ni mimi sijawahi kiukweli.
Ushawahi kusikia story baada ya mtu fulani akuloga?
Nyingi. Nyingi. So stories zipo. Fulani anakuroga, sio fulani nini nini.
Na ushawahi kuthibitisha kwamba unarogwa na watu?
Sijawahi kuthibitisha kama naroga kwa sababu kila ninachofanya naona vitu vyangu mimi viko vile vile tu.
Ushawahi kwenda kwa mganga kujiweka sawa mambo yako?
Yeah, kawaida.
Oh, Meja kwa mganga anaenda sana.
No, sio sana, nasema ni kitu ambacho kitu kawaida. Kwenda kwa mganga ni kitu cha kawaida. Sometimes unaenda kujiganga kutokana na imani yako, kwa kawaida.
Kwenda kwa mganga ni kawaida kabisa.
Kwenda kwa mganga kawaida, kwa shehe kawaida. Mimi nafanya vitu vyote, nasoma vitabu na najikinga na vitu vingi. Mambo ya shirki. Shirki ni kitu ambacho mpaka Qur'ani yenyewe imezungumzia. Kwa hiyo shirki ni kitu ambacho kipo. Huwezi kusema eti mimi siwezi kuroga sasa, no. Wewe nani? Kama Mtume Muhammad mwenyewe alichukuliwa nywele, wewe nani? Kipenzi cha Allah. Kwa hiyo hiyo shirki ipo, vitabu vyenyewe vimesema shirki ipo.
Meja, unaoa lini?
Mimi naoa mwezi wa 10.
Umeoa, unaoa?
Naoa mwezi wa 10. Nini mwezi wa 10?
Mwezi wa 10, 6 Disemba.
Mwaka sasa ndo bado sijajua. Natafuta mwaka.
Unaoa mwezi wa 10.
Natafuta mwaka wa kuoa. Sasa sijui ndo mwaka gani? Sijui ni 2020, sio 2030, sio 2040. Lakini nitaoa mwezi wa 10 jamani. Yeah.
Okay, mwanao Dula back in the day alikuwa ni mtu ambaye analialia kwenye mahusiano, vitu kama hivyo. Akiacha kidogo tu anapost status, mara anashare kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri mwanao alikuwa anakwama wapi na sasa hivi kapata shamshamu ya kuoa kidogo? Alikuwa anakwama wapi back in the day?
Hamna, binadamu tunahuruka. Kuna watu wanapenda mapenzi, yani hao wanapenda mapenzi tu anytime. Yani hao mapenzi, yani si kwamba anapenda muda wote mapenzi tu, hapana. Lakini yani hulka yake, yani yeye, yani bila mapenzi, yani mambo yake anaona kama hayako sawa. Yani anapenda akae na demu, yani abol naye, enjoy, yani kama mke wake hivyo. Kwa ni katika watu mmoja wapo ni Dula. Dula naye anapenda sana mapenzi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mapenzi yanamtesa sana. Analia lia kila siku, kila siku analia. Kwa sababu ndio hivyo, unajua sometimes unakuwa na chaguo ambalo sio aliko sawa. Unampenda mtu ambaye naye mtu anampenda mwenzake. Lakini sisi wenzake huko tushapigwa sana matukio, kwa sisi tushakuwa manunda.
Pigi sana matukio licha na superstar wako alikuwa nao.
Tena ukiwa stand unachukua matukio kinoma. Alafu sisi unajua watu ambao tunawapendaga huwezi amini. Star hauwezi kumpenda, yani mara chache sana kumpenda mtu ambaye star mwenzake. Hey, kitu kigumu sana. Sisi tunawapendaga na kwa sio mastar. Yeye unakuta dem mtu yuko tu mkali mzuri, yuko poa, si nini nini. Unampenda fresh. Lakini sasa changamoto ndio hivyo, star anaona tu kuona tuharibia. Sometimes demu, mademu wanawake wengi hawaamini kama star anaweza kustick na demu. Au mtu akishakuwa maarufu anaweza kweli kuwa, yani kutokuwa hivi kama hivyo. Ukiona demu wako anaona umeposti midemu minini ukacheza kafanyaje, mnagombana kila wakati. Kwa hiyo changamoto yetu ndio hiyo. Hao wengine tunakuwa nao tu basi, tufanyaje, kula usife. Wengine tunakuwa nao tu kula usife. Lakini sio kusema ndio watu ambao tunawapenda sana, hapana.
Okay, ushikaji wako na Masha Love uko vipi Meja?
Masha ni mwanangu sana. Mwanangu sana muda mrefu. Airtel tena.
Ushikaji wako na Masha Love Meja Kunta uko vipi?
Masha ni mwanangu sana. Masha mwanangu kitambo. Mwanangu nakumbuka Masha alikuwa anaandaga show zake Masha Club pale kitambo. Alikuwa ananistuaga, ikaenda hivyo tukawa tunaanza kuwa karibu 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 karibu. Hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa karibu, tunafahamiana zaidi, tukatoka kwenye ushikaji tumekuwa safi kama ndugu. Mimi na Masha hatuna masiara, hatujawahi kutaniana hata siku moja. Tunaongea kazi, tunakaa tunaongea, yani tunaongea vitu vya maana tu. Ndio maana unaona yeye ni Masha, mimi ananisikiliza, ananiheshimu na mimi namsikiliza Masha na mheshimu.
Tunaheshimiana of course. Kwa ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunaongea sana vitu vingi sana vya maendeleo.
Yeah, big time. Meja Kunta yupo katika mahusiano?
Nipo kweli kwenye mahusiano, lakini bado sijajua nahusiana na nini.
Masuala ya kimapenzi, upo na mchumba?
Mimi kiukweli jamani bado navunja kuni.
Unavunja kuni, una maana gani kusema unavunja kuni?
Niko bench kidogo.
Unasoma mchezo.
Nasoma mchezo.
Bwana,
Bwana, niko nasoma mchezo. Mchezo nasoma game linaendaje kwa sababu ushakuingia kila unaingia kwenye mahusiano unachukua, kila ukiingia mahusiano unachukua. Kwa hiyo inabidi kwanza ujitafakari, bwana mimi nina nini? Kwa hiyo mimi niko kwenye bench saizi nasoma performance ya wachezaji wenzangu, lakini wananiangusha sana wachezaji wengi. Kila nikiangalia naona wanalia tu. Kwa hiyo naona bado nipeni muda. Sasa kama hivyo kama Dulla Makabila unaona. Makabila kila siku analia. Mbosso unaona kila siku. Marioo, yani ndio watu wanateseka, yani anateseka na mapenzi kila siku.
Marioo huyu huyu.
Star, majina makubwa, wana hela, wana nini. Lakini mapenzi bado yanawasumbua. Lava Lava. Tena Lava ndo kiboko. Lava hajawahi kuwa na mahusiano ambayo yeye asilia. Yeye kwa sababu kila mahusiano yake ni miusho. Kwa hiyo bado mimi nasoma mchezo kwa sababu hao watu ambao wananizunguka tu karibu yangu bado mambo yao sio sawa. Yanawatesa kila siku. Kwa hiyo miusho. Unaona kama juzi hapa tu unakuwa na demu kama juzi kati hapa nikapigwa tukio hilo. Demu kaenda kumchora tattoo mtu. Weacha.
Cha mwisho cha kuambia Watanzania wote ambao wanakufuatilia Meja Kunta, Palish.
Ya, nawapenda sana Watanzania, nashukuru kwa support yenu, nashukuru mmezidi kunisupport. Naomba muendelee kunisupport kila siku, msichoke kunisupport. Nafurahi nikiona mnazidi kunisupport na washukuru sana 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 sana. Naomba muendelee kusubscribe YouTube channel yangu mpya ndio ambayo natumia, unaweza kupata update zangu mbalimbali kupitia YouTube channel yangu, Instagram pia, na unaweza kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii popote pale, natumia tu Meja Kunta, utakuta underscore pale iko. Nice.
Chriss Brown, Kasamalo, Casanova, Casanova underscore that's my name. Endelea kumfuatilia Meja Kunta muda wote kwanza hivi sasa. Kideo kichupa cha kidimbwi kinatoka. Sio hivyo Meja?
Yes.
Situpe za kidimbwi, sisi wapenda kidimbwi. Patrick anambia sana kidimbwi, bosi wangu hatari na balaa, najua sila ulipata juzi.
Jamani nyie, mimi sio mshamba mapenzi, kugombania mapenzi siwezi. Yani mie, mi ndo mjinga kupenda, nikishapenda wapo ya kishenzi. Wewe unamjua, wanangu wanachanja kadi, wanachanja kadi, wanachanja kadi. Basi twende kidimbwi tukaenjoy.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.